Barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, mtu muovu anapokujieni na habari au jambo lolote lile, basi kwanza chunguzeni hiyo habari yake, ifuatilieni, mujue ndani ya habari hiyo aliyokuleteeni mtu muovu ina ukweli au ina uongo ndani yake, mujue je, amekusudia kheri au amekusudia shari ndani yake. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha juu ya kutathmini na kuitafiti habari au jambo ambalo tumeletewa hasa hasa na mtu muovu. Mtu wa kawaida tu akikuletea habari, kwanza itazame, usipokee tu jumla jumla. Kwanza itathmini ile habari, ipime ile habari. Sikwambii mtu muovu. Mtu muovu anapokuletea habari unatakiwa uichunguze kweli kweli. Wakati mwingine mtu muovu anakuletea habari ambayo imependeza, manake ni maneno mazuri, anaweza kutumia aya, anaweza kutumia hadithi, akaja kiimani, manake ni kama vile muumini, lakini kumbe lengo lake ni kukuvuruga wewe au kuvuruga jamii. Lengo lake ni kutaka maslahi na kuharibia wengine. Kwa hiyo anapokuja mtu ambaye dhahiri yake tunamuona ni muovu, umakini wetu unatakiwa uzidi juu ya kile ambacho ametuletea. Nimetanguliza kusema haya kwa sababu hivi karibuni tumeshuhudia kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Ponda, ni muhuni tu, wala sio shekhe. Amekuja anaishtaki BAKWATA, amefanya hivyo, ameishtaki BAKWATA na anasema kwamba BAKWATA si chombo cha Waislamu wote, akionyesha kwamba yeye anatamani iwe hivyo na anataka iwe hivyo, kwamba BAKWATA kisiwe chombo cha Waislamu wote. Sasa huyu mtu muhuni na ni dhahir anataka maslahi ya kidunia, anahangaika hangaika sana, na tumeona muda mrefu amehangaika sana, mpaka siku za hivi karibuni ndo tumedhihirikiwa hasa na ule undani wake. Tumeona amechukua mpaka fomu ya ubunge jimbo la Temeke. Nimeona clip moja anasindikizwa kurudisha fomu na wanawake wanacheza wako nusu uchi. Alikuwa akihudhuria kwenye mikutano ya ACT, wanawake wako nusu uchi pale. Lakini nini anatafuta? Anatafuta maslahi. Ni mtu wa dunia ambaye anahangaika kutafuta mamlaka na madaraka. Wallahi hatujui mtu huyu anakusudia nini hasa, lakini dhahiri ya matendo yake anakusudia kuleta fitna, kuwagawa Waislamu, kuondosha umoja wao, kuvuruga kila kitu. Maana sasa ni wajibu wetu kutanabahisha umma juu ya mtu kama huyu. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'ani, wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladaihim farihu, msiwe kama washirikina ambao wameigawa dini yao wakawa makundi makundi, kila kundi katika hawa washirikina linajifariji na linafurahia fikra zao, yani kila kundi linafurahia kwa yale ambayo wanayo. Washirikina yani makafiri, kuna sijui Mayahudi, kuna sijui Wahindu, sijui kuna nani wanaoabudia jua. Washirikina au makafiri wana makundi tele yote ya upotofu, kila kundi lakini linajifariji likiona kwamba liko katika haki. Sasa Waislamu hawatakiwi wawe hivyo. Waislamu wanatakiwa wawe katika umoja na wavumiliane katika ikhtilafu zao. Lakini katika zama hizi tumekuja kuvurugwa tu na kundi la mawahabi na makundi mengine machache ya upotofu ambayo yanavuruga watu. Lakini katika jamii zetu pia kuna watu ambao wanawavuruga watu, wanahangaika kuwatawanya, wanahangaika kuwaondosha watu katika umoja wao, ima kisiasa, ima kidini, yani ima katika nyanja ya siasa au katika ikhtilafu za zilizopo katika dini yao, wanazitumia hizo kuwafarakanisha wasio wamoja tena. Sasa mfano wa mtu huyo kwa hapa Tanzania ni Ponda.
Ponda ni mtu muhuni, muovu, ni mtu ambaye anatafuta madaraka, anahangaika na dunia na lengo lake kuichafua nchi, kuwachafua Waislamu, kuwavuruga na kubomoa umoja wao. Nataka niwape mfano mzuri wa kisiasa au katika yale yanayoendelea sasa hivi duniani. Trump, rais wa Marekani, Marekani wameenda kumchukua Maduro nchini kwake Venezuela. Jambo la kushangaza, eti baadhi ya raia kule Venezuela wanashangilia rais wao kuja kuchukuliwa pale na Trump. Wanashangilia hilo. Hawajui, lakini kitakachowapata ni kibaya mno, kwa sababu watu wanajua Marekani ilichofanya kwa mataifa mbalimbali. Marekani wamekuja na maneno mazuri, maneno mazuri kwamba sisi tunapigania maslahi ya watu wa Venezuela, maneno mazuri. Na baadhi ya watu wa Venezuela wanaona kwamba haya maneno ni kweli, kumbe hapana, hawa ni watu waovu, lakini wamekuja na maneno mazuri, utadhani ni wa kweli, kumbe wanataka maslahi yao binafsi bila ya kujali wao hasara watakayoipata watu wa Venezuela. Wao walikuwa wakae na rais wao Maduro, wamlinde, wamtetee, na pale ambapo wanaona kuna udhaifu, anakosea Maduro, basi wamsahihishe na wamrekebishe, watoe maoni kwa njia ya hekima, lakini si kupisha taifa korofi lije kuingilia uhuru wa nchi yao, lije kuingilia mamlaka ya nchi yao, na taifa lenyewe linatafuta maslahi tu pale. Hili taifa litakuja kuivuruga ile nchi, watakuwa wao Marekani wanapata maslahi yao, huku Venezuela inaharibika. Sasa mfano huu ndo mfano wa huyu Ponda. BAKWATA sisemi haiwezi kuwa na madhaifu, inaweza kuwa na madhaifu kwa sababu inaongozwa na binadamu, lakini tukae turekebishe yale madhaifu ya BAKWATA kwa heshima na kwa maoni na kwa njia za busara. Lakini hatuwezi kusema tuivunje BAKWATA, kisha tukishavunja ni nani atakuwa kiongozi wa Waislamu wote? Ni taasisi ipi itakuwa ni inawaongoza Waislamu wote? Hapana, ni lazima tuisahihishe BAKWATA pale ambapo inateleza. Bila shaka BAKWATA wana mazuri wanayoyafanya na kughafilika katika baadhi ya mambo, kuteleza, watateleza kwa sababu wale binadamu, lakini ndo tuivunje. Tuivunje, tukivunja maana yake tunatengeneza mfarakano mkubwa zaidi. Mimi nasema BAKWATA licha ya madhaifu yake, lakini haina ukandamizaji mkubwa wa kupindukia mpaka kushtakiwa, kwa sababu lau ingelikuwa ina ukandamizaji wa kupindukia, basi taasisi ambazo zinaenda kinyume na BAKWATA, BAKWATA ingelikuwa imeshazikandamiza na imeshazifuta. Lakini kuna taasisi au kuna vikundi ambavyo vimetengenezwa na watu wa madhehebu mbalimbali, taasisi nyingine zinaenda kinyume na BAKWATA, bali zinaenda kinyume na Mufti. Lakini BAKWATA haijashtaki hizo taasisi, haijafuta hizo taasisi. Sasa vipi tena utakuja wewe uishtaki BAKWATA si chombo cha Waislamu wote? Aya, tutengeneze wewe chombo cha Waislamu wote. Nadhani mimi huenda labda anataka chombo ambacho kitawatawala Waislamu na yeye awemo apate madaraka. Huenda labda anataka hilo, na ndo tunachokiona anachohangaikia madaraka. Mtu huyo anahangaika muda mrefu, si shekhe, ni mtu muhuni ambaye anahangaika muda mrefu huku na huku, anatapatapa. Hapa Tanzania lau tutasema leo tuiweke taasisi ambayo iwasimamie Waislamu iongozwe na ibadhi mathalan, basi watu wataipinga hiyo taasisi, watasema yale maibadhi, wawekwe mawahabi ndo wawe wanaongoza Waislamu Tanzania. Watapinga watu, watasema mawahabi hatuongoze, hatuwataki. Ikija taasisi ambayo imekusanya madhehebu zote, sasa kuna watu huku chini watasema hakuna, sisi hatushirikiani na watu wa bid'a, kwa hiyo ile taasisi iliyopo haina maana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa ulimwengu wa sasa na kwa jinsi watu wa sasa tunavyoshindwa kustahamiliana kimadhehebu katika ikhtilafu za kimadhehebu, hakuna madhehebu ambayo yatasimama juu ya waongoze watu halafu watu wote wakaridhia. Ni lazima tukubali uongozi uliopo, tuikubali BAKWATA, tusahihishe yale makosa yaliyomo ndani ya BAKWATA. Lakini si kusema tuishtaki ifutwe isiwe taasisi ya Waislamu wote. Tunataka kuwapeleka wapi Waislamu? Waongozwe na nani? Na ni lazima Waislamu wawe na kiongozi. Badala ya kupigania nguvu kubwa ipatikane kwa BAKWATA, tuiombe serikali iwape BAKWATA nguvu kubwa zaidi, ipatikane mahakama ya kadhi na vitu kama hivyo, Ndiyo kwanza wanatokea watu wahuni kama Ponda wanaishtaki BAKWATA ili ifutwe, iondoshwe. Huyu ni mtu mweneza fitna, wala hana kheri yoyote, ni mtu muhuni mweneza fitna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an yufarriqa amra hadhihi al-umma wa hiya jami'un fadribuhu bisayfi kaina man kana, yule anayekusudia kutenganisha umoja wa Waislamu, kuwatenganisha ndani ya dini yao, kuwafarakanisha, ilhali umma huu uko pamoja, watu wako pamoja, wameshikamana, basi mpigeni kwa panga. Katika riwaya nyingine nasema faktuluhu, muweni. Mtu kama huyu Ponda ambaye ndiye katika hawa waliotajwa na Mtume ni mtu ambaye anataka kufarakanisha umma, ni mtu ambaye anatakiwa apigwe vita na adhibitiwe, na ni lazima tuwabainishie watu kwamba watu kama hawa hawafai katika jamii. Hapa Zanzibar kuna kituko pia nimekiona kama hiki cha huyu Ponda. Kuna watu wametoka wameenda kushtaki ofisi ya Mufti. Madai yao wanasema ofisi ya Mufti, Mufti anachaguliwa na rais na analipwa na rais. Kwa hiyo ni kama vile mufti anatumikia serikali. Wao wanasema wanataka mufti atakayechaguliwa na Waislamu. Mtihani wallahi.
Ndugu zangu, Wazanzibari wenzangu, hapa leo tulikuwa tuna shauri la mashehe wetu walilofungua Mahakama Kuu kupinga sheria ya mufti. Na awali ya yote tulianzia kwa jaji mmoja. Kesi yetu ya msingi ilianza kwa jaji mmoja, tukakataliwa, tukakata rufaa, na leo tumekuja kusikiliza rufaa mbele ya majaji watatu. Kesi hii imetolewa hukumu mbele ya majaji watatu, wakiongozwa na Mheshimiwa Said Hassan, Mheshimiwa Haji Suleiman na Mheshimiwa Salum Hassan Bakari. Upande wa mawakili nilikuwepo mimi ambaye niwatetea mashehe wetu wapendwa wa Zanzibar, na kwa upande wa serikali kulikuwepo na wakili mwandamizi Abubakar. Historia ya kesi hii ni kwamba mashehe wetu wapatao 200, lakini waliofungua ni wachache, lakini zaidi ya mashehe 200 wa Zanzibar wanapinga sheria ya kuanzishwa kwa ofisi ya mufti. Na hoja zao ni kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 19 cha katiba ya Zanzibar kinasema shughuli zote za kidini itakuwa ni marufuku kuingizwa serikalini. Shughuli zote za kidini hazitakiwi kuingizwa serikalini. Sasa suala la mufti, ni kiongozi mkuu, mufti ni kiongozi mkuu wa Waislamu na yeye anashughulika na mambo ya kidini ya Kiislamu. Lakini sasa shughuli zake zote mufti, ikiwemo mshahara wake yeye mwenyewe mufti na wengine kwenye ofisi ya mufti, wanalipwa na serikali, wanatumia facilities za serikali directly, wameingizwa kwenye mfumo wa kiserikali.
Sasa hawa sio mashehe, hawa ni watu wagonjwa wa akili, watu wahuni, watu waovu ambao wana lengo la kuharibu utulivu na amani ambayo ipo Zanzibar. Wana lengo la kuvuruga zaidi Waislamu wa Zanzibar. Hapa tulipo tunatofautiana kimadhehebu, kuna watu wanaokufurisha wengine, tena wanataka mpaka uongozi sasa kule juu pia kulegelege, iwe hajulikani kiongozi wetu nani. Pia wanataka hilo. Eti wanasema mufti analipwa na rais. Kwa hiyo kiongozi wa Kiislamu kulipwa na rais ni kosa. Kwa hiyo tujalie mfano Rais Mwinyi akisema leo maimamu wa misikiti wote Zanzibar tutawalipa, ina maana watu wakatae, waseme kwamba huyu imamu analipwa na rais huyu, kwa hiyo atakuwa anatumikia serikali. Haingii akilini. Rais kamteua mufti, lakini kamteua kwa vigezo, na ndiyo mufti aliyepo ana vigezo, na hakumteua kwamba kakurupuka tu, la, kashirikiana na watu wenye elimu na maarifa ya dini na wenye kutambua, kisha ndo akatoa uteuzi. Wewe ulisikia rais anakurupuka tu na kuteua mtu bila ya kufanya utafiti juu ya yule mtu? Kwa hiyo kuteuliwa na rais imekuwa ndo kosa ofisi ya mufti. Sasa hata wao hawa walioshtaki ofisi ya mufti ya Zanzibar, tukiwapa wao hiyo ofisi ya mufti waiendeshe, bado watabakia kuishi ndani ya kanuni za serikali ya mapinduzi, kwa sababu hapa inayotawala ni serikali ya mapinduzi. Kwa hiyo hata tukiwapa wao bado watatakiwa wafuate kanuni za serikali, kwa sababu bado itakuwepo chini ya serikali. Kinachotakiwa, ikiwa kama kuna madhaifu tumeyaona, Ofisi ya mufti, ofisi ya mufti ipo huru, unaweza ukenda pale, kuna watu wanyenyekevu, wasomi pale, wenye adabu na heshima. Unaenda pale, unakaribishwa, unatoa maoni yako na fikra zako. Lakini unakurupuka, unahangaika Muislamu, badala ya kupigania umma, badala ya kupigania jamii iliyochafuka, iliyoharibika, badala ya kulingania watu katika kheri, unaenda kushtaki viongozi wa Waislamu waondoshwe, ofisi ya mufti iondoshwe, ili upate nini wewe mwenda wazimu? Kwa hiyo nasaha zangu kwa umma ni kwamba mtu kama Ponda na anayefanana na Ponda ni watu wanaotakiwa kupuuzwa, wala sio watu wa kuwaunga mkono. Maneno yao wanayoyaleta kwa dhahir ni mazuri, lakini ni watu waovu na wanakusudia shari. Tunatakiwa tuwatenge na tuwapige vita, na sisi biidhnillahi tutabainisha zaidi kuhusu mtu huyu kadri vile anavyoendeleza harakati zake za uhuni na kufarakanisha umma pamoja na Waislamu.